Tupo na mchambuzi wa masuala ya soka Nazareth Upete ambaye tunapiga naye story kuelekea mchezo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho Simba na Yanga. Tunapiga naye story nini ambacho kitaenda kutokea huko ambapo Simba anatarajiwa kwenda tarehe 28 atashuka dimbani dhidi ya Wydad Casablanca, lakini na Yanga atamkaribisha Rivers United katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ya, mimi namshukuru Mungu alhamdulillah, niko vizuri.
Pirika zinasemaje za hapa na pale?
Tunamshukuru Mungu, tunapapatuana mdogo mdogo, siku zinaenda.
Na tumeona Simba, tunaanzia kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Simba amefanikiwa kumfunga Wydad pale katika dimba la Benjamin Mkapa bao 1-0, lakini ana safari ya kuelekea kule nchini Morocco kumfuata kwa ajili ya kutafuta nusu fainali. Kwanza tuanze nafasi ya Simba kuitafuta nusu fainali ipoje ipoje?
Mpaka sasa bado ni ngumu kiasi, kwa sababu unamzungumza Wydad ambaye anaenda kucheza nyumbani Mohamed wa tano, eneo ambalo limekuwa gumu sana kwa timu nyingi hivi karibuni. Lakini pia unamzungumza Wydad ambaye anapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani, series ya matokeo yake ukiachana na mchezo dhidi ya AS Vita ambao walishinda bao 1-0, trend yake imekuwa ni nzuri kwa siku za hivi karibuni, pia ukiachana labda na mchezo dhidi ya Petro Atletico. Lakini pia tunamzungumza Wydad ambaye bado ni bingwa mtetezi, you'll never outclass them kwa sababu labda walipata matokeo ya kufungwa. Tunamzungumza Wydad ambaye alifungwa bao moja tu kwenye mchezo uliopita. Absolutely ni mechi ngumu, na ugumu wa mchezo huu ni kwa sababu pia unachangiwa na ubora ambao timu ya Wydad imekuwa ikionyesha miaka mingi pindi inapocheza na timu hizi za ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Bado kunayo nafasi ya kuiona namna gani ambavyo Simba wanaweza ka approach mchezo unaofuata, kwa sababu wanachohitaji kwenye mchezo huo ni sare yoyote ama ushindi wowote. Lakini hata kama wanafungwa basi bao 1-0 ili waende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini ukizungumzia level of quality, bado Wydad ana quality ya juu kuliko mnyama Simba. Kwenye mechi iliyopita walimkosa mshambulizi wao Junior ambaye ana magoli 3 kwenye michuano hii mpaka sasa hivi. Lakini bado kunayo nafasi ya Simba kuweza kujibu haya maswali, kwa sababu mwisho wa siku kinachosalia ni yeye tu kuonesha mwendelezo kutoka pale alipoishia mpaka mechi zinazofuata ili aweze kupata matokeo. Otherwise ni mechi ya kawaida, ni mechi ambayo mwalimu kama akishinda pressure nje ya uwanja, ndani ya kiwanja itakuwa mechi rahisi, kwa sababu shida kubwa ambayo inakufanya ufungwe Mohamed wa tano wakati mwingine sio hata mpira, ni pressure ambayo ipo nje mpaka ndani yenyewe, mpaka mwamuzi mwenyewe anaingiwa na mchecheto. Yaani unaweza ukaona wachezaji wengi wakiwa wamepagawa, lakini mwamuzi sometimes anapagawa pengine kuliko hata wachezaji. Kwa hiyo hiyo ndo kitu kikubwa ambacho kama Simba wakishinda hicho wanaweza kaishinda mechi hii.
Na tukiangalia kikosi, mtu yote ukimwambia nitaje kikosi cha Simba anaweza akitaja kwa haraka haraka, anakwambia atakitaja vile ambavyo kilivyo, kwa sababu tumemzoea Robertinho, kikosi hicho hicho kila siku kila mechi amekuwa anaanza nacho. Faida na madhara ya kuanza kikosi hicho hicho ipoje?
Faida ya kuanza na kikosi kimoja kila wakati ni kwamba timu inakuwa inafahamiana ndani ya kiwanja. Sometimes mtu hahitaji kunyanyua macho ili apige mpira. Sometimes mtu anapiga mpira tu kwa sababu anajua pale lazima atakuwepo Saido. Pale nikipiga tu lazima Zimbwe atakuwa eneo hili. Kwa hiyo inasaidia sana kwenye namna ya communicate ndani ya kiwanja, lakini pia hata namna ya kucheza kwenye, ni rahisi sana kufanya movement nyingi kwa sababu mnafahamiana. Mimi nikiwa na mpira tu, yani sihitaji hata ninyanyue macho au nikitingwa tu, kuna eneo ambalo najua tu. Na kuna wakati mimi naweza nikaona yule striker anavyoenda na mpira, yule anaenda kumface ni Onyango, pale lazima mimi niende nikafanye msaada wa haraka. Lazima utafahamu hivyo. Lakini kule anakwenda Enoch Inonga akizungukwa pale, mimi nitakuwa hapa. Ama Enoch Inonga akikutana na mtu anayekimbia vile huwa anaelekea wapi? Basi mimi napaswa kwa wapi? Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Lakini shida ya kucheza kikosi kimoja kila siku, wakija kukosekana wachezaji wawili tu ama watatu, hasa wale ambao ni uti wa mgongo, na wakati mwingine hata mchezaji mmoja tu. Imagine sasa hivi Simba umkose Muzamiru, nafikiri unaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo wakati mwingine kuchezesha timu moja kila siku, hasara yake ni hiyo kwamba kuna wakati ambao utamhitaji mchezaji fulani lakini utamkosa, na ukimkosa replacement yake mpaka uipate ambayo itakuwa ni perfect replacement itachukua muda. Lakini pia hasara nyingine ni kutabirika. Wapinzani watakuwa na kazi rahisi sana kusoma, kwa sababu Kile ambacho wanakiapproach kitatokana na kile ambacho wanakiona na kitakuja kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo iwe tu ni uvivu wa mpinzani kuto kusoma vizuri ndo hawezi kuotea, lakini akikusoma vizuri anakufunga kirahisi sana. Yeah.
Lakini mtu ambaye alikuwa anaimbwa sana haonyeshi kiwango kizuri, Joash Onyango, unamzungumziaje na huko ambako anakwenda?
Siku Joash Onyango asipocheza mechi watu wengi sana watakuja kumkumbuka. Watu hawampi respect yake kwa sababu wanamhesabilia makosa, hawamhesabilii ubora. Ndio maana juzi ile ungeweza kuuliza nani kacheza vizuri kwenye safu ya ulinzi, wote wangekwambia Inonga. Lakini wasingekwambia Onyango kwa sababu walikuwa wanasubiri akosea ama walisubiri ile pasi yake aliyokosea ilete madhara ili wamseme. Joash Onyango ni mmoja kati ya walinzi wazuri sana ambao Simba inao, isipokuwa tu amekuwa akisumbuka mara kadhaa pindi anapokutana na wachezaji wa kariba fulani fulani, hasa wenye speed na vitu vingine. Na hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa central defender yoyote duniani. Lazima ana weakness fulani ambayo yeye akiitumia tu. Virgil van Dijk unavyomuona, akikutana tu na mtu yoyote ambaye anamkimbiza, lazima ana struggle. Ukimzungumzia Sergio Ramos, akikutana na mtu anayekuja na mpira miguuni, huwa anapata kigugumizi, yani anateseka. Kwa hiyo ni kawaida ya central defender yoyote duniani kuwa na madhaifu bayana ambayo watu wengi wanayaona.
Na kwa uzoefu wako ambavyo umewazoea Wydad, unafikiria labda kile kiwango ambacho wamekionyesha juzi kati pale ilikuwa ni mwisho wao ama ni mtego?
Juzi walicheza chini ya kiwango, kusema ule ukweli, na bahati nzuri mimi nazungumza na baadhi ya watu wao. Nilikuwa nazungumza na mkuu wa msafara baada ya mchezo ule, Bwana Mustafa, akaniambia hii ni performance mbovu zaidi tuliowahi kuicheza. Hawakuzungumza kwa bahati mbaya, ni kweli Wydad wana timu ya kutisha. Zuhair Al-Moutaraj ambaye aliingia dakika chache tu peke yake ameingia akaja kaibadilisha mechi pamoja na bwana mdogo Shagid. Kwa hiyo bado kuna maeneo ambayo wanaweza kawa ni hatari zaidi kuelekea kwenye mchezo unaofuata, hasa kwenye eneo la kasi, eneo la umaliziaji pamoja na eneo la ujanja wa kimbinu, kuwafanya watu muhadaike na muda mwingi mfikirie tofauti. Lakini pia najua ubaya wa jamaa huwa wanamuini mpaka mwamuzi, kwa sababu kuna maeneo ambayo nyinyi mnaweza mkawa mna expect kwamba muona kama ile foul aloomba Sakho kuwa tuta, ile ikifanyika kwao ile, yani hata VAR inaweza siende kwa hakiki. Huwa wanamuini sana mwamuzi. Pressure inayopelekwa kuanzia nje ya kiwanja, mwamuzi mwenyewe atakubali. Kwa hiyo ni swala la kuishinda zaidi pressure, lakini pia kuimarisha kwenye eneo hilo. Ila naamini Wydad siku ile walicheza chini ya kiwango.
Na tumalizie kwa wekundu wa Msimbazi, unafikiri Robertinho aingie na mbinu zipi kuweza kummiliki Mwarabu akiwa nyumbani?
Kwanza ni lazima awe na nidhamu kubwa kuanzia dakika ya kwanza, yani mwamuzi anavyopuliza tu pia anapaswa kuwa na nidhamu kubwa sana. Lakini pia anapaswa kuwa na nidhamu kwenye muda ule ambao Waarabu wana muda wao ambao tunaita delaying tactic. Wakati ambao unafikiria kwamba umeshamaliza dakika 15 za kuwasoma, sasa mpumzike, wao ndio huwa wanaanzisha mwendo. Huo ni wakati wa kuwa makini sana. Kwa hiyo akishinda kwenye huo muda delaying tactical, alafu pia akashinda kwenye nidhamu ya kimbinu kwa dakika nyingine ambazo atakuwepo uwanjani, ni mechi rahisi ambayo anaweza kaikabili. Lakini nafikiri yani kwa sehemu kubwa, yani ni eneo ambalo akilishinda mechi yake itakuwa ya wazi, ni eneo la psychology, kuwafanya wachezaji wake mentally wa fit, wafikirie huo mchezo, alafu wasipanic kulingana na kile wanachokiona, kwake itakuwa ni ushindi wa kwanza.
Mimi nikushukuru.
Shukran.